Yani kila siku ni manyanyaso. So yale manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kuondoka katika maisha yangu nina amani hata
Topic ambazo sasa ndo yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia.
Wanataka kusikia.
Hizo yani. Hizo ndo ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment. Haya, tuanze kabisa. Tuanze na how did you meet Diamond?
How did I?
The one of the reasons why nilimpenda, it was because of mtoto wake.
Oh, kwa nini?
Yeah, because the moment nilifika pale nyumbani, mtoto alikuwa I don't know much kuhusu story ya mama yake, lakini mama alikuwa haipo kwenye maisha.
Wewe zombie. Haujui.
So yule mtoto mimi na yeye yani tuliclick. Yani tuliclick pale pale. Yani it was like the missing thing he was missing in his life. Kwa the moment aliniona, aliona huyu ni mama. Yani afu alikuwa mdogo sana, alikuwa sina miaka mingapi? Sijui 4, sijui 5, I'm not sure.
Oh.
So and tulikuwa mpaka kama tunaendana hivi. Yani ukiniona mimi na yeye nikikwambia huyu ni mtoto wangu unaweza ukaamini.
I mean,
Yes, so tuka click. So yani mtoto nikamzoea mtoto na yeye. So the bond I had with the mtoto, I think like it was more than what I had with the father.
Oh.
So yeah, so tuka date and then baadaye akajaga kupata matatizo, alipataga matatizo kwenye kidole, sijui bunduki something, I don't know what happened. So akapataga matatizo, kwa hiyo aliumiaga kidole, so nilibidi niende kumuuguza.
Hapo mmeshaanza sasa Kudate sasa officially.
Hapo tumeshaanza kudate. Yani hapo muda umepita sasa, umeenda miezi imepita.
Mita.
Yeah, imepita nini.
Oh, okay, okay.
So kwa sababu kipindi hiko nilikuwa yani ndo nimeacha kazi sasa kule ofisini natafuta, nilikuwa nimeanza kuuza nguo nyumbani.